Na huu ni mjadala wa kitaifa kwa sababu unazungumzia rasilimali za nchi, unazungumzia udhibiti, unazungumzia usimamizi wa fedha za umma ambayo ni jukumu la kila Mtanzania, sio jukumu tu la serikali peke yake.
Ndiyo.
Kwanza kama taifa tuna ushahidi wa baadhi ya hatua ambazo zimewahi kuchukuliwa kwenye watu au kwenye viongozi ambao walionekana walikwenda kinyume na maadili. Tunao mfano mdogo wa baadhi ya wakuu wa wilaya ambao wamefikishwa mahakamani, hatua zimechukuliwa. Tunao mfano wa baadhi kwa kupitia serikali hiyo hiyo ambayo imeongoza kwa muda wote huu. Kwa hiyo kwamba kuna hatua zinachukuliwa, hilo nadhani halina mjadala. Kwa kiwango gani, labda pengine tukajadili. Lakini kubwa zaidi ambalo nimeliona ni kwamba wakati fulani Rais Obama aliwahi kusema, rais wa Marekani wa zamani, kwamba Afrika ili iendelee inahitaji vitu vikubwa viwili. Inahitaji taasisi imara, lakini pia inahitaji na mfumo imara. Kwa sababu sisi tuliosoma computer science tunaamini kwamba garbage in garbage out.
Ndiyo.
Huwezi kupanda bangi alafu ukavuna mchele, utavuna ambacho umekipanda.
Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini pamoja na haya mambo mawili, nilidhani pia tunahitaji kuwa na strong leadership au strong leader. Kwa naomba kama inawezekana, kwa sababu watu wameonekana kama wanaaminishwa kwamba ule uchaguzi kuwa na changamoto.
Yes. Mm.
Mimi nilikuwa naomba kutoka moyoni kama itawezekana uchaguzi wangu mimi na Lema urudiwe ili watu waamue, alafu tutumie ndio kama reference sasa ya watu kuweza
Mm. Sasa basi jiuzulu ili irudiwe.
Yeah, he has to resign then.
Ujiuzulu tu, haina neno. Mi sioni kama kuna shida wala hata haitatutegemea sisi.
Sasa na yeye arudi nyumbani sasa, atagombea akiwa huko aliko.
Ah, sasa jiuzulu, wewe ujiuzulu, nadhani atakuja tu.
Sasa nikijiuzuru hapo asipokuja aje kwanza, alafu nijiuzuru tuingie uwanjani, kwa sababu unajua
Mi naona kama kwani
Kwa hiyo mimi yani Maria
tusipofanya uchaguzi.
kwani Chadema
nilikwambia Gambo mtoto wa mjini huyo. Gambo unamjua?
Ninaongea kwa utulivu na niseme nasikia aibu sana mara nyingi ninapofanya mijadala na wezi, watu wakatili, wachawi, wahuni, alafu wanatumia platform kujaribu kuclear your image. Na mimi niseme hivi, na Mrisho nisikilize, na hii iko recorded. Haijalishi ni miaka mingapi itapita, matendo yote yaliyofanyika gizani na sirini yatalipwa kwa wakati, na wewe utalipa. Tofauti ya Sabaya na Mrisho ni majina. Tofauti ya Sabaya na Makonda ni majina. Tofauti ya Hapi, mkuu wa mkoa wa Mbeya, na MDC wa Tunduma kule ambaye sasa ni DC wa Hai. Mmoja alitenda with confidence public, wengine wakawa wezi wala rushwa katika mikakati ya chini chini. Hakuna rushwa imeliwa Arusha kwa mfanyabiashara yoyote. Hakuna mtu ameombwa pesa kwa nguvu, awe ni mfanyabiashara wa asili ya Kiasia ama kwenye community ya Wachaga ambao mimi sina taarifa. Ni kwa vile serikali inachagua wa kuanza naye. Watu walichoma shule kuharibu image za watu. Mtafuteni Tibenda, alikuwa rasi kabla ya Gambo. Haya vya kiuhalifu kuharibu image za viongozi wenzao kwa sababu ya mamlaka. Mimi ningekuwa ninajali mamlaka leo ningekuwa CCM na pengine ningekuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini I can survive without being a politician. Lakini nafanya hii kazi kwa sababu ni wajibu na ni wito kama injili ya kutumikia watu. Kwa hiyo Maria, niseme uadilifu kidogo na sio kufanya kazi kwa kutafuta image.
Ndio.
Tuna taarifa za Makonda ambazo ziko CIA na FBI. Huyu mtu ameumiza watu, ametesa watu, amedhulumu watu, yuko nje. Gambo ana matatizo kuliko Makonda. Vitu vibaya vya sirini alivyofanya Arusha, mkoa wa Arusha, na ndio sababu hivi karibuni akasema ubunge hauna pesa kama ukuu wa mkoa, lakini kimsingi ubunge una pesa kuliko ukuu wa mkoa, ila ukuu wa mkoa ulikuwa na corruption, ulikuwa na rushwa, mamlaka yalitumika vibaya. Magufuli alikuwa anapiga simu, anawekwa loudspeaker kwa wafanyabiashara, kutisha wafanyabiashara kwa kutumia prestige, kuchukua pesa za watu, kuchanga mchango mingi mingi, ma fundraising mara kwa mara. Hata hiyo unasikia anasema task force.
Alikuwa anagombana na task force. Alikuwa anagombana na task force kwa sababu task force ilikuja kufanya competition ya kuchukua rushwa. Hela zilikuwa zinakuwa diverted, attention ya wafanyabiashara ilikuwa inakuwa diverted. Hao watu, na mimi ni mguarantee kabisa, nimwambie, na ninaongea kwa ushindi kabisa, kuna siku mtalipa, ama ni miaka 5 ama ni miaka 10. Kila alifanya uhuni atachunguzwa, na si kwa sababu serikali itakayokuja itakuwa na kisasi. Imeandikwa, Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Dhambi inayofanywa kwa siri huwa inamea hadharani. Sabaya huyu ni mdogo sana miongoni mwao, mdogo sana actually. Kimsingi pengine Sabaya hajafanya uhalifu waliofanya wao wengine hao, ila wengine walifanya kimkakati. Kwa unahitaji uadilifu wa serikali, unahitaji uadilifu wa usalama wa taifa, unahitaji uadilifu wa jeshi la polisi, uadilifu wa TAKUKURU, unahitaji watu wacha Mungu watakaosema tusirudi tulikokuwa, twendeni mbele, na wale wote waliofanya uhuni ambao na kisiri wawajibishwe, na wawajibishwe kwa kweli kweli. Hawa watu ni wala rushwa, hawa watu wameumiza watu, hawa watu wameingia kwenye nafasi za uongozi kwa I mean, siwezi kuongea Maria hapa mimi, lakini niseme hivi. Anasema kwamba nimesikia anaongea habari ya kwamba walichaguliwa mwaka 2020 kwa sababu ya legitimacy yao. Tumeona juzi watumishi wa Mungu kwenye kitu kinachoitwa mkutano wa maridhiano, wote Rais Samia mwenyewe ametoa statement kwa kongamano la Mwalimu Nyerere, wanaua legacy ya Magufuli. Amesema huko tulikotoka tulikuwa tumetenganishwa kwa kikanda, kikabila, kidini. Kasema Rais Samia. Huyu rais ambaye alikuwa ni anasaisha nini less than a year kama hii serikali ilikuwa ina move well, anasaisha nini mpaka kusema kwamba tulikuwa tumeteleza, tulikuwa tumekengeuka? Taifa lilikuwa limegawiwa taifa limegawiwa kwa kutumia ukanda. Na sasa Gambo anafua, yeye mwenyewe Gambo anajua hakuna mtu anafanya siasa za kishenzi na za kidini kama yeye hapa Gambo. Huyu mtu aliweza kumzika baba yake, kulazimisha kumzika mama yake kwa sababu anaamini Kilimanjaro, Moshi, Arusha kuna majority voters ambao ni Wachaga, akamnyang'anya baba yake mwili. Gambo ndiye anatoka Tabora sijui, akaenda kumzika mama yake huru, akakaa na msiba Dar es Salaam, akakaa na msiba Arusha, akakaa na msiba na Dar es Salaam, Arusha na Moshi. Sio mila na utamaduni. Ukiona mtu anaweza akakiuka hata misingi yake ya dini kwa sababu anatafuta political image, huyu mtu anaweza akafanya kitu chochote kwa ajili ya kuwa kiongozi. Kwa ni mtu ambaye watu ambao hawakujui wewe na nataka uje hapa, ukiongea Tibenda, mwalikeni hapa Tibenda, atakuwa na confidence ya kusema haya maneno sasa. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha atakwambia kwa nini aliondoka kwenye ukuu wa mkoa. Na wakati Benda ameondoka, unakumbuka shule zilikuwa zinachomwa. Na wauliza nyie, yeye alikuwa ni lini mmesikia watu wamekamatwa wamepeleka mahakamani kuhusu zile shule? Sasa nilitaka kwanza nitake watu wajue hilo. Lakini kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020, Maria, tunakuwaje wazembe kiasi cha kwamba tunamuuliza just a mayor na MP uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwaje, wakati tuna ripoti, tuna tafiti, tuna matokeo ya nchi nzima, tuna ripoti za ulimwengu mzima. Tanzania imeingia kwenye sanction kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2020. Rais sasa ndio anatembea duniani kote kuondoa baadhi ya sanction. Sisi tuko tunatembea Marekani na Europe, tunafanya vikao, tunafanya mikutano. Haya unayoona hii mikutano inayofanyika ya kutaka kurudisha nchi katika ulimwengu wa sasa. Huyu anasema kwamba rais alipata Rais Magufuli alipata heshima kwa sababu aliweza kuvutia biashara. Samia anasema tulikuwa tumefungwa, dunia ilikuwa imetutenga, kwa hali ilikuwa ni mbaya. Anapita kila mahali. Kama Magufuli alikuwa amefanya mambo ya msingi, Samia angekuta hela. Tumekuwa nchi omba omba, kila siku rais anasafiri omba omba, saidia baba, saidia baba, kwa sababu amekuta hakuna pesa. Ripoti ya CAG ya huu mwaka uliopita tu wa fedha mpaka leo, sio ya miaka mingine ambayo Magufuli alikuwa madarakani, achana ile at 1.5 trillion ambayo ni ya mwaka mmoja.
Hii ripoti tu ya huu mwaka wa fedha ulioisha umeangalia ubadhirifu wa kiwango hicho kilichopita. Hii serikali ilipata wapi legitimacy wakati ilikuwa haiwezi hata kusema mahesabu public? Magufuli alihamishia TAMISEMI Ikulu ili TAMISEMI Ikulu ili afanye nani, afanye control management, sababu anajua TAMISEMI kuna pesa. Nchi ikashindwa kujiendesha, hela zote za TAMISEMI zikawa zinakusanywa zinakwenda kwenye Central Bank. Pesa zote za TAMISEMI zikaambiwa benki zifunguliwe account kwenye Central Bank. Commercial bank zikaanza kufa. Juzi waziri wa fedha anasema benki zilikuwa hatarini kufa. Waziri wa fedha Mwigulu anasema benki zilikuwa hatarini kufa, hali ilikuwa ni mbaya. Ikatolewa hadi statement TRA msisumbue watu, ndio deposit ikaanza kurudi polepole. Watu wakaanza kuachiwa, maelfu walikuwa magereza, maelfu ya watu. DPP ameachia maelfu ya watu walikuwa magereza. Umaskini uliongezeka, unaitwa Tanzania, wamejaa Watanzania wengi everywhere, wamekimbia matatizo, wamekimbia ukatili, ubabe. Huyu alikuwa sehemu ya huo ukatili, huo utesaji. Yaani kimsingi huyu mtu huyu anatakiwa kuwa jela, ila kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inachagua mbuzi ya kafara, ndio sababu ikiundwa leo tume ya majaji ya kuchunguza uhalifu na ubadhirifu na matumizi ya madaraka kwa wakuu wa mikoa waliokuwepo kwa miaka 5 iliyopita. 80% ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya Tanzania watakwenda jela maisha. Ni wezi, ni watu wakatili kabisa. Sasa turudi kwenye ishu ya maridhiano. Unasikia, na kwanza mnamuuliza maswali magumu sana. Mimi nikijibu hapa najibu kwa authority, ni mjumbe wa kamati kuu ya chama changu na ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Huyu ni mbunge. Mnamuuliza maswali ya CCM, hawezi kujibu hapa. Na ndio maana niombe, ni shauri space. Wakati mwingine hawa watu wakija waje kama wasikilizaji na wasipewe nafasi. Unampaje Putin meza unakuwa jaji wa kusimamia mashindano ya Miss Ukraine? Unampaje hiyo heshima? Hao watu wanapataje heshima ya kuja kwenye platform za wazi zinazojadili masuala ya haki na utu wa binadamu? Wako madarakani kwa sababu ya wizi wa kura. Wako madarakani, sio wizi tu, sio wizi, wizi na mateso. Watu wameumia, watu wamevunjwa miguu, watu wamekufa, damu imemwagika. Hao watu wana damu za watu kwenye madaraka yao. Hao watu wana mijeledi ya watu kwenye madaraka yao. Hao watu wana maumivu ya watu kwenye madaraka yao. Huyu mimi alinipa simu, huyu alipigiwa simu na Bashiru. Huyu mimi namwambia yule huyu.
Mm.
Tunapofanya mijadala na CCM,
Mm.
mtu yote wa CCM, tusisahau maumivu, tusisahau nchi imetoka wapi imefika wapi, tusisahau wakiendelea kuwepo madarakani nchi itakwenda wapi.
Ndio.
Hawa watu hawajali kesho, wanajali wanafikiri, wanapanga kesho kama Magufuli alivyopanga kesho. Kesho ni ndefu na kesho ni ya Mungu. Mrisho anasema mimi nije Arusha, Arusha nakuja mwezi wa 5. Nakuja mwezi wa 5 ya Arusha nakuja mapema tu. Mwisho wa mwezi huu nitakuwa Arusha.
Karibu sana mjomba.
Kwa taarifa yako mwisho wa mwezi, lakini siji kwa ajili yako, nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani. Arusha ni nyumbani, nimeacha wazazi, nimeacha marafiki, nimeacha ndugu.
Wewe unawazuga tu, mimi na wewe ni ndugu.
Kwa hiyo nikija ninakuja.
Tukisema mimi na wewe tunashirikiana hawataamini hawa kama ndo saizi una
Hebu tulia basi, tulia basi mtoto, sindano ingie. Acha upumbavu, kaa kimya kidogo. Nitakuja nyumbani, nitakuja nyumbani, nitakuja nyumbani kwetu.
Karibu mjomba. Maana mamangu mimi ni Mchaga, kwa hiyo ni mjomba wangu.
Umeelewa? Wewe unamnyang'anya baba yako maiti ili kutengeneza sentiment ya Kichaga, ili unamnyang'anya mama yako maiti.
Karibu.
Unafikiri itakuwa
Haya, haya, Lema, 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 haya tuhitimishe maana.
Mimi sio mama tu, hata mke wangu pia ni Mchaga.